Ibnatu ammi, baba yake ni ammi yangu Hamza, Hamza ibn Abdul Muttalib, mimi Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa mimi aula nimlee huyu mtu wangu, nitamlea mie ya Rasulullah. Jaafar alikuwepo, akasema la ya Rasulullah, nipe mimi, nitamlea mimi binti, lianna khalataha indi, kwa sababu halo yake huyu mtoto nimemuoa mimi, kwa hiyo atakwenda kulelewa na mama yake mdogo. Zaid ibn Haritha na yeye anamtaka yule mtoto kwenda kumlea, akamwambia ya Rasulullah, la, nipe mimi Amara nikamlee, lianna Hamzata akhi, kwa sababu Hamza ulipounganisha kati ya Waislamu na Waislamu, Muhajirin na Ansar, Muhajirin na Muhajirin, udugu, taakhaita baini wa baina Hamza, ulinifanya mimi na Hamza ni mtu na ndugu yake, kwa hiyo mimi ndo nina haki ya kumlea Amara. Angalia watu wanagombania kumlea yatima. Leo watu wanakimbia kumlea yatima. Wakisikia mke ana watoto mayatima, wanasema kwanza warudishe kwao, alafu ndo nikuoe. Hataki mtu kulea mtoto wa mtu mwingine. Kumbe kuna fadhila nyingi. Wenzetu walikuwa wanagombea. Ali anasema huyu ni binti wa ammi yangu. Jaafar anasema mama yake mdogo ni mke wangu. Zaid anasema ni mtoto wa ndugu yangu. Kila mmoja anasema mimi ndo na haki ya kumlea. Bwana Mtume ataamua vipi kesi hii unafikiri? Na wote ni wake hawa, Ali ibn Abi Talib, Hamza, Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu, Ali na Jaafar ni ndugu. Zaid ibn Haritha ni mwana wa Mtume kwa kujijenga, kabla haijabadilisha alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kwa hiyo ikawa ni hibbu rasuli, kipenzi cha Mtume, wote watu wake, na hakuna kesi nzito kuamua kama wote ni wako. Mtamwamulia nani hapo? Lakini mfano wa Mtume alikuwa hashindwi kuamua kesi. Alhikmatu tatafajjaru min baina janabati, hikma inaenea kila pahali. Akamwambia Jaafar, mchukue wewe, alkhalatu walida, mama mdogo au halo ni kama mama, sawa sawa na mama, wewe una haki zaidi, kamlee mtoto huyu, atalelewa na mama yake mdogo. Mtume akazitizama nyuso za wengine ambao hawakumpata yule mtoto, akaona kama hazijafurahia. Jaafar kachukua, Ali hajafurahi, Zaid hajafurahi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma alama za kutoridhika katika nyuso zao, akamwambia Ali, anta minni wa ana mink, ya Ali, usihuzunike, mimi natokana na wewe na wewe unatokana na mimi. Maanake mimi na wewe ni kama vile Harun na Musa, ghaira annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa tu mimi ni mtume ambaye hakuna mtume baada yangu. Kwa hiyo wewe na mimi, mimi na wewe, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Ali ibn Abi Talib maneno haya yakamfurahisha, mtoto nimemkosa, lakini mtume ni yeye na mimi ni yeye na yeye ni mimi. Maneno mazuri. Kisha Zaidi akaona, mie mtoto nimemkosa, na maneno mazuri kaambiwa Ali ibn Abi Talib. Mtume akageuka kwa Zaid akamwambia, ya Zaidu, anta akhuna wa maulana, wewe ndo ndugu yetu kipenzi na maulana. Maula ni mtumwa ambaye amepata uhuru kutoka kwa bwana wake, anayependwa na bwana wake. Sasa wewe ni kipenzi chetu, ni ndugu yetu, akhuna wa maulana Zaid. Zaidi naye akaanza kufurahi, tayari mimi nishapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Jaafar akaona mimi ndo nimepata mtoto tu, naenda kulea, lakini sifa zote wamepewa wale wawili. Vipi utawaridhisha watu wote? Kuna hikma moja ya Kiarabu inasema ridha aljamii ghayatun la tudrak, kuwaridhisha wote ni lengo lisilofikiwa. Kuwaridhisha wote ni lengo ambalo bado halijafikiwa. Hata uwe hodari kiasi gani huwezi kuwaridhisha wote, na hata uwe mwadilifu. Sayyidina Umar, si unaambiwa alivyokuwa mwadilifu? Kuna wengine walikuwa wanasema bwana, hatujaona jitu dhalim kama hili. Allahu Akbar. Umar mke wake Ummu Kulthum bintu Ali anamwambia, toa hela, nataka halua leo, tumbo langu linatamani halwa. Omar anamwambia, ziko wapi hela za halwa? President huyo, khalifa wa Mtume, ziko wapi hela za halwa? Anasema ziko wapi? Basi chukua mkopo katika mshahara wako, angalau mwisho wa mwezi utarudisha katika baiti mali muslimin. Anasema kitakachozidi katika maisha yetu bora kiende katika baiti mali muslimin. Tumbo lake lilikuwa linatoa sauti Saidna Umar kwa sababu ya njaa. Siku nyingine yeye alikuwa akiliambia, sawiti wala tusawiti lan tadhuqi lahman hatta yashba atfalu muslim, toa sauti wewe tumbo au usitoe, huonji nyama mpaka Waislamu watoto wao washibe. Uadilifu mpaka akijinyima baadhi ya vitu vyake. Lakini watu wengine hawakuridhika naye, wanasema ni dhalim mpaka wamemuua. Yuko msikitini anasalisha, tena wamemuua ndani ya kibla. Abu Lu'lu al-Majusi anasalisha, ametoka na kisu chake, amempiga khinjar katika tumbo lake, siti ta'anatin, mara sita katika kitovu chake, mara sita, mpaka alikuwa akipewa maziwa yanatoka katika sehemu zile kisu kilichomchoma, hana uhai tena. Wakati watu wanatoka mbali wanakuja wanasema hakuna, hatujawahi kuona mwadilifu. Mpaka Abdullah ibn Abbas anasema akthiru min dhikra Umar, fanyeni wingi wa kuitaja historia ya Umar. Fa innakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl, kwa sababu mkimtaja Umar mnautaja uadilifu. Wa idha dhakartum al-adla faqad dhakartum Allah, mkiutaja uadilifu mnamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna, lazima anaambiwa. Kuna watu wengine wanaambia mwizi, anaiba, dhalim, vitu kama hivyo vinatokea. Sasa kuwaridhisha wote ni malengo ambayo hayajawahi kufikiwa. Sasa nitataka mtu hodari wa kuweza kubalance angalau akawaridhisha wote. Akili kidogo iwe inafanya kazi, unaweza ukafanya uchanganuzi wa mambo ukawaweka sawa, lakini uwe mkweli, sio ujanja wa kuwazibaziba watu akili na kucheza na akili zao. Mtume alikuwa na hikma, hachezi na akili za watu. Maana khatibu mmoja alikuwa mufawiq, hodari wa kuongea. Sasa alikuwa anajua watu wanampenda na wanapenda kusikiliza hotuba zake. Siku moja wakasikia yupo sehemu fulani atatoa muhadhara, akapanda juu ya kiriri akauliza, ayuha nnas atadruna madha uridu an aqula lakum alyawm, enyi watu mnajua leo nataka kukuambieni nini? Wakasema hatujui. Qul qul, sema tunakusikia. Na basi kama hamjui sina haja ya kuongea na watu wasiojua. Akashuka. Akasema sasa katufanyaje? Bora tungesema tunajua tukasikiliza vitu. Akasema kesho atakuja. Siku ya pili akapanda hiyo, ayuha nnas atadruna madha uridu an aqula lakum alyawm, mnajua nataka kusema nini leo? So, tunajua. Akashuka akasema basi kama mnajua basi niongee nini na watu wanaojua mimi, mshajua tayari. Watu wakasema mmeharibu, bora nusu wangesema tunajua, nusu wakasema hatujui. Sema kesho atakuja. Ayuha nnas atadruna madha uridu an aqula lakum alyawm, mnajua leo nataka kusema nini? Nusu wakasema hatujui, nusu wakasema sisi tunajua. Akasema wanaojua na wafundishe wasiojua, mimi nakwenda zangu. Kucheza na akili za watu na unataka kwa... Lakini mtume alikuwa hachezi na akili za, anasema ukweli. Anamwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, anta minni wa ana mink, wewe unatoka kwangu na mimi natoka kwako. Yani mimi na wewe ni kitu kimoja, familia moja, watu wa moja. Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib, mimi Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Tena unanuna nini kama mimi ni wako? Ali akatabasamu. Zaid akamwambia anta akhuna wa maulana, we ndugu yetu, we rafiki yetu.
Zaidi akatabasamu. Hamza Jaafar na yeye amebaki yeye, akamwambia anta tushbihuni khalqan wa khuluqan ya Jaafar, wewe unafanana na mimi hasa tabia na maumbile yako. Jaafar na yeye akacheka. Kila mmoja akaondoka pale anaona neno aliloambiwa yeye ni nzuri kuliko mwenzake. Mimi kaniambia ni ndugu yake na sahibi yake, mimi kaniambia natokana na yeye, mimi kaniambia nafanana na yeye tabia na maumbile. Nani hapo sasa aliyeambiwa maneno makubwa za hii hikma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akaondoka Rasulullah kwenda zake Madina. Wakafika Madina. Alipofika Madina, Mtume aliyeanza kuandika barua kwa wafalme. Wafalme 14 walipelekewa barua. Muqawqis, mfalme wa Yemen, mfalme wa Misri, mfalme wa Iraq, wa Fursi, mfalme wa Rum, Ghasasi, na wote kila pahala Mtume, Bahrain, wapi, Oman, kote alipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam barua. Barua iliyokwenda kwa Herakla. Herakla adhimu Rum, kiongozi wa Warum huyu, dola yake Constantine, Uturuki huko Byzantine, ikija mpaka Syria huko Sham, Misri, kote huko mpaka North Africa ilikuwa inafika dola yake. Mfalme mkubwa, na walikuwa ndio wanaogopewa hao. Alif Lam Mim, ghulibat Rum. Hii Rum ni dola na Fursi ilikuwa dola, dola mbili zenye nguvu wakati huo. Huyu mfalme wa Rum siku moja aliota ndoto, na ndoto zina maana. Ndio maana mtume kaota ndoto tu anakwenda umra, na ndoto za mitume ilikuwa wahi. Ala fikra, kuna wakati mtu mmoja alikuwa hodari wa kutafsiri ndoto, na hizi ni kipaji. Alikwenda siku moja akaota ndoto usiku, ikamtia wasiwasi sana, na kesho ni siku ya harusi yake, kesho anataka kwenda kuoa. Ndoto ameota leo, ikabidi astopishe kidogo kuoa. Akaenda akauliza muawili ru'a, akamwambia nimeota kadha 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 kadha. Akamwambia wewe ushaoa? Akamwambia bado sijaoa, lakini kesho naenda kuoa. Akamwambia usiende kuoa, unayekwenda kumuoa ni mamako mzazi. Mama. Kumbe mamake alimzaa akiwa na umri wa miaka 14. Mambo yakawa tafrani, wakakimbizana, mtoto huko, mama huko, kenda huko nchi za mbali, kenda mama amekulia miaka 14, amemzaa mtoto. Huyu mtoto wa kiume miaka 14 alizaliwa, yani mamake amemzaa akiwa na miaka 14, imekuja huko amemwona mamake amemposa bila kujua anataka kumuoa. Na mimi nasikia kuna baadhi ya watu wana watoto wengi mpaka hawajui watoto wao, mwisho anataka kumuoa mtoto wake. Basi anaambia huyu mamako, na kweli fanyia observation, kafanywa historia, kajulikana kwamba ndoto ni kitu kimoja hatari sana, lakini kwa wanaojua kama Nabii Yusuf, mihwari ya kisa cha Yusuf chote ndoto. Basi mfalme wa Roma aliota ndoto kwamba ufalme wake umevunjwa ukachukuliwa na watu. Huyo mtu aliyechukua ufalme wake ni katika watu wanaotahiriwa, yani wanaofanyiwa circumcise. Akauliza baada ya ndoto yake, ni watu gani wanaotahiri? Akaambiwa Mayahudi, Ahlul Kitab. Akasema kuanzia leo Yahudi atakayeonekana auawe. Anaogopea ufalme wake usije ukaenda. Kama vile Firauni aliposikia mtoto atazaliwa katika Bani Israili atamuangamiza ufalme wake, basi akatangaza wa Mayahudi wauawe. Sasa kabla hawajauawa Mayahudi, jeshi lake wakampata mwizi siku moja, wakati wanamfanyia tahqiq yule mwizi, kumpekua pekua nini, ikaja ikakashifu uchi wake. Huyu mwizi alikuwa Mwarabu, wakamwona ametahiriwa, wakamuuliza wewe Myahudi? Sema hapana, mimi si Myahudi. Wewe ni Myahudi wewe? Mimi si Myahudi, mimi Mwarabu. Wale walikuwa hawajui kama na Waarabu pia wanatahiri. Sasa ikaja mulabasa, jamani, si tukiwaua Mayahudi, kumbe kuna watu wengine wasiokuwa Mayahudi pia wanatahiri. Kwa hiyo inaonekana Sio Mayahudi watakaokuja kuchukua ufalme wa Herakla. Wakatawakaf. Baada ya muda wakasikia huko Maka wapi kuna mtu anadai utume. Ukaja msafara. Huu msafara ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Herakla akajua kwamba kuna watu kutoka Maka anataka kusikia habari za huyo mtume. Kamwita Abu Sufyan, akamwambia, hebu nieleze kisa cha huyo mtu anayedai utume huko vipi, na usinidanganye wala usinifiche kitu chochote. Abu Sufyan akasema, nitakuambia kila kitu. Akamuuliza, kaifa nasabu, niambie kwanza nasaba yake. Nasaba yake huwa fina dhu nasab, nasaba yake nzuri sana, nasaba tukufu. Vipi wanaosilimu ni wanyonge au watu wakubwa? Akamwambia wanyonge ndio wengi, wakubwa wachache wachache. Vipi wanaosilimu, ayartaduna an dinihi, wanartadi baada ya kusilimu au wanabaki? Anasema hartadi mtu, wanabaki. Vipi wanaosilimu, ayaziduna am yankusun, wanazidi kila siku au wanapungua? Sema bali yazidun, wanazidi. Anauliza tu Herakli. Akamwambia bima yaamurukum, anakuamrisheni nini wakati watu wake? Yaamuruna bisala, anaamrisha watu wasali, bisadaqa, bisilati rahim. Akamuuliza maswali mengi yote Abu Sufyani akamjibu, akamwambia he, hal qataltumu, mmempiga vita? Sa naam, laqad qatalna, tumempiga vita. Vipi katika kushindana kwenu? Akasema alharbu bainana sijal, siku nyingine anatushinda, siku nyingine tunamshinda yeye. Hal yaghdar, je anafanya khiana, anavunja mawaidi? Akasema la, havunji ahadi, hata siku moja hatujamuona kuvunja ahadi zake. Hal yasduq, anasema ukweli au mwongo? Yasduq, lam yakdhib abadan, yote anaambiwa na Abu Sufyan. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Herakla akamwambia Abu Sufyan, hadithi iko katika Sahihi Bukhari, akamwambia in kana al-amru kama qult, ikiwa hivyo unavyozungumza ni kweli, basi fasawfa yamliku mawdi'a qadami hadha, huyu mtu atamiliki mpaka hapa nilipokanyaga mimi, ufalme wake, utume wake utafika huyu mtu. Walau kuntu indahu, na laitani mimi ningekuwa huko aliko yeye, la ghasaltu rijlai, ningekuwa kazi yangu ni kumkosha miguu yake tu. Herakla anasema, bali sira inasema aliwahi kusilimu Herakla, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, alislimu. Wakati ana elezea hayo mambo, ndipo alipokuja Duhya. Duhya yule alikuwa Jibrili akichukua sura yake, yule ndo alileta barua kwa Herakla, ndo mtume, mjumbe wa mtume, leta barua imeandikwa min Muhammadin rasulillah ila Herakl azim al-Rum, imetoka kwa Muhammad kwenda kwa Herakl. Amma ba'd, aslim taslam wa illa falaka dhunubul fallahin. Kisha imeandikwa aya, ya ayyuha alladhina ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunihi. Aya hizi zipo pale ndani. Barua ya kuiona akaslimu, lakini baada ya kuslimu watu wake wakaanza kumgeuka. Akawaambia, nilikuwa nafanya masahara tu, nataka kuona imani yenu nyinyi. Nasema mimi sijaslimu. Akartad, kaogopea ufalme wake usije ukampokonya, akarudi katika ukafiri wake. Duhya aliporudi akaulizwa na Mtume nini kilichokuwa nyuma, akasema jamaa alislimu lakini baadaye amertad. Kisha akamwambie mtume wako kwamba mimi